Shishi, hongera sana kwanza.
Asante.
Uko fresh eh?
Ya, nashukuru Mungu.
Hii ni kuonyesha love kwa familia na watu unaoishi nao na juhudi ambayo unaionyesha, au ni kuwa na mahusiano mapya ndio maana madili mengi yanakuja hivi?
Hapana, nadhani tu ni love ambayo nawaonyesha kwenye jamii, na wenyewe wananirudishia, na hata kampuni zinaweza kuona the way ambavyo mimi pia nafanya ufanyaji wangu wa kazi, ambao nikipewa kazi nafanya naifanya vilivyo. Ndio maana unaona dili zingine zinakuja. Yes, niko serious sana kwenye kazi.
Sasa hii ni kampeni yako wewe unashirikiana na hawa Da Clement Center, au ni kampeni yao wewe unakwenda tu labda kama mpeperusha kibendera?
Hii ni kampeni yao, lakini kampeni yangu ambayo nikiwa balozi, na maana ni kitu cha kwangu nimekibeba, ambacho nitahakikisha kwamba mwanamke ni choo inafika kwenye jamii, kama walivyokuelezea facility zao ambazo wameziweka ili uweze kujengewa choo chako, kiwe kwenye muundo wa aina gani au kiweje tayari. Umeelewa? Yes.
Kwa mfano mimi sasa nimejenga geto langu nini fresh, mwenyewe nimejikongoja na choo changu kiko kwenye mazingira sio mazuri hivi. Nikafanya huo mchongo ambao wewe umekuja nao wa kusema mwanamke ni choo. Kwa hiyo mimi siwezi kupata msaada wote kama mwanaume.
Mwanaume anapata, ila tu isiwe nyumba ya kupanga. Pawe ni nyumba pa kwako. Sawa, au nyumba ya familia. Unajua kuna mtu mwingine nyumba amejenga, lakini kuna vitu kama hivyo anakuwa ameshindwa kutokana na uwezo, unakuwa umefanyaje? Umeishia hapo. Sawa, wakati mwingine maisha yanakuwa yanaenda yanabadilika. Kwa hiyo sisi tuna kazi yetu ni kwamba tukiona kile choo ambacho tumekisema kina facility ambayo tunazihitaji, basi tunafanya. Kwa hiyo haijalishi mwanaume au mwanamke. Kikubwa ni choo tu.
Sasa kwa nini kampeni yako umeita mwanamke ni choo?
Mwanamke ni choo kwa sababu sasa nyumba ni mwanamke. Ndio maana yake.
Na vigezo vikoje?
Vigezo nimesema ni kwamba ututumie picha yako, tutaiangalia sisi wenyewe, na mapartner wenzangu wataangalia. Tukasema tunahitaji choo ambacho tayari kina facility ya kuweza kupitisha mabomba ya maji. Umeelewa? Ambao sisi tukifika kazi yetu ni kuanza kukutengenezea tiles juu mpaka chini, kukuwekea kioo kama hivi unavyoona, kuweka sinki la maji kama unavyoona, kuweza kukuwekea choo kama hiki ambako ukiona cha kukaa ama cha kuchuchumaa ni wewe, tunadhani tunakukabidhi funguo, kinakuwa ni choo kipya kabisa. Na kuna baadhi ya sehemu nimekuonyesha kuna vyoo vya kuslide, tunakufungia kabisa, vinakuwa vya kufunika. Kuna nini ya juu ya maji, kuna majakuzi vile vile. Kwa hiyo ni the way tu ambavyo wewe nyumba yako ipo na ulipoishia, ambapo umeshindwa kuendelea tena kwa sababu ambazo hazizuiliki, ambazo ziko nje ya uwezo wako. Yes.
Turudi kwenye maisha ya kawaida Shishi. Wewe ni mtu ambaye unaishi vizuri sana na watu, na hususan pia ni mtu ambaye umepita kwenye mahusiano mengi sana. Kitu ambacho najaribu kusema, kuna mtu aliomba kufanya kazi na wewe, lakini amekuja kwenye mazingira ambayo hajaja kimapenzi kama mlivyokuwa. Alikuja kama mtu wa kawaida, mwanamuziki na nini, na kupeana support. Ikaonekana ulikubali, lakini mpaka sasa hivi hakuna dalili yoyote ya wewe kuonyesha kwamba uko tayari kufanya kazi na Nuhu. Hii imekaaje?
Siwezi kuliongelea kwa sababu sio mahala pake. Hapa nimekuja kwa ajili ya kampeni ya mwanamke ni choo. Yes.
Lakini iko njiani.
Sio mahala pake, siwezi kuongelea, inabidi umuulize mwenyewe, mimi sijui chochote. Hapa nipo kwenye kampeni na sihitaji kuongea vitu ambavyo vitainterfere kampeni ya watu ambao naendelea kuifanya.
Haya bwana, huyu hapa ni Shishi kama nilivyowaambia washikaji zangu bwana. Rais wetu anasema ukifanya kazi lazima utaenjoy.
Kabisa.
Yaani tufanye kazi kwa bidii.
Lazima tufanye kazi kwa bidii pasipo kujali unauchosha vipi mwili wako. Kwa hivyo hata kwenye maandishi yanasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo mimi
Na wewe, mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Wewe ni mwanamke ambaye ni maarufu, lakini unawa inspire sana watu, na hususan Mungu anafungua milango na kupata madili mengine kama hivi. Binafsi yako wewe unatamani kuwaambia nini watu ambao wanakutazama kwenye mazingira mazuri?
nasema ya kwamba kwanza wamweke Mwenyezi Mungu mbele na vile vile wajitahidi kufanya kazi, wasichague kazi yoyote. Mandhari ni kwamba kazi ambayo haijavunja sheria ya nchi. Wafanye kazi pasipo kuchoka, kwa maana ya kwamba kwanza kwa mwanamke mimi sipendi adharaulike. Napenda mwanamke awe Yaani asiwe mnyonge, afanye kazi, awe na maamuzi yake mwenyewe kwamba leo nahitaji kwenda saluni, nitatoa kaela kangu kidogo, nitaenda kutengeneza saluni. Kwa sababu kuna wakati mwingine ukisema unamtegemea mwanaume, utakapotaka kwenda saluni atakwambia mpaka wiki ijayo, unakosa ule uhuru, unakuwa tena mnyonge. Kwa hiyo ningependa mwanamke afanye kazi, ajitume zaidi, au vijana wafanye kazi, wasiwe machawa. Unakuwaje chawa wakati wewe mama yako anaamini amezaa mtoto wa kiume, ameenda kupambana mjini, alafu akuona tena mtoto wa kiume wewe mwanae ni chawa wa watu. Kwa hiyo nataka vijana waache yale maisha ya kuamini kwamba labda ukiwa na miguvu utakuwa na kazi. No, no, no. Amini kwenye kile unachokiamini, na wewe siku moja waje wakuite tajiri. Kwa nini unajiweka wewe maskini unawaita watu matajiri? Yaani natamani sana kuona vijana wengi wakiinuka kufanya kazi, wasichague kazi, wanafanye kazi ambao wanahisi kwamba hii kazi itaniletea manufaa. Ukiwa chawa hauna thamani.
Hiyo message inamgusa Baba Levo kabisa.
Hapana, Baba Levo ni rafiki yangu, Baba Levo ni kakangu, Baba Levo ni chawa wa maana. Baba Levo hawezi kuwa chawa tu bila sababu, kuna mahali yupo ananufaika tena vikubwa. Kwa Baba Levo mimi ameshajizoea tu kujiita yeye chawa, lakini mimi sijawahi kumuona kama chawa kwangu. Mimi namuona tu kama brother, ni mtu anapenda kucheka all the time. Umenielewa? Kwa hiyo wanayemchukulia Baba Levo chawa wamchukulie wanavyotaka, wamuite chawa, wamuite kunguni, wamuite kiroboto, lakini yeye anapopatia riziki yake anapajua yeye na Mungu wake, ndivyo anavyoishi.